Muda wenu. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yaliahidiwa, ambayo mtabeba mzigo wa kubeba mambo ambayo yameahidiwa kwa muda wa miaka 25. Mimi ningependa tu kuahidi kwamba mahakama itawapa ushirikiano. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Rais, baada ya salamu hizo kutoka kwa Jaji Mkuu wa Tanzania, kwa ruhusa yako naomba kumkaribisha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, viongozi wote tuliopo, na kipekee sana wabunge wenzangu ambao leo tumepata kiapo hapa cha kuwa mawaziri na manaibu mawaziri, na wananchi wote ambao tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Mheshimiwa Rais, kwanza niwapongeze wateule hawa kwa imani kubwa ambayo umewapa kuwaamini kushika nafasi mbalimbali ambazo kimsingi wanakwenda kukusaidia. Ndugu zangu, mmepewa madaraka, mkajitahidi sana. Siku yoyote mkitoka kwenye madaraka hayo, muache legacy, muache kumbukumbu za kudumu katika mioyo ya Watanzania kwamba mliwahi kupata heshima hii. Wengine mlikuwa na madaraka hayo hayo, na sasa Mheshimiwa Rais amewaendelezea. Kabla ya kuanza upya, kageuke nyuma, utathmini, uangalie ulipopata nafasi hii kule nyuma ulifanya nini, na kwa hiyo unadhani kwenda mbele kuna nini cha kufanya. Dira yetu ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuanzia pia hotuba ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa mwezi uliopita ndani ya ukumbi wa Bunge. Tukumbuke Mheshimiwa Rais alizunguka nchi nzima kwenye kampeni. Amebeba mizigo mizito mingi sana toka kwa Watanzania. Anataka kuona mambo kadhaa mengi yakifanyika. Anataka kuona nchi hii ikisonga mbele. Na ninyi ndio wasaidizi wake wa karibu kabisa, wa kwanza kabisa. Kwa hiyo nendeni mkamsaidie Mheshimiwa Rais kwa uaminifu kama mlivyowapa kiapo cha uaminifu. Lakini kubwa zaidi, mkawasaidie Watanzania. Msiende mkalewa na madaraka ya kuitwa waziri. Mkumbuke nafasi mliopewa ni ya utumishi kwa Watanzania. Ili la utumishi litangulie mbele zaidi. Tusaidiane ili kwa pamoja inapofika 2025, Mwenyezi Mungu akijalia tukawa pamoja,